Karibu sana kwa simulizi yetu mpya kabisa iitwayo Kisasi cha Dokta. Ulikuwa ni wakati wa asubuhi kumekucha, ilisikika sauti ya kwake ikiita chumbani. Yalikuwa ni mwanamke alikuwa anaita chumbani. Yalikuwa ni mwanamke anaita chumbani, mume wangu amka ujiandae ili uende kazini. Yalikuwa anamuita mume wake yule mwanamke. Aliamka yule mume aliyekuwa anaamshwa, na baada ya kuamka alisalimiana na mkewe, na baada ya salamu mwanamke yule akamwambia mumewe kwamba aende kuoga, maji ameshaandaliwa bafuni. Alizungumza vile yule mwanamke. Nilimwambia mumewe kwamba aende kuoga, maji yalikuwa tayari bafuni. Nenda kaoge, maji nishayaandaa yako bafuni. Mume aliamka akabeba mswaki na akaingia na bafuni, na baada ya muda mume akatoka bafuni na moja kwa moja akaelekea mezani, na alikuta mkewe kashamwandalia chai. Alikuta tayari mkewe kashamwandalia chai. Alikaa na kisha akanywa chai. Alipomaliza aliingia chumbani akaanza kujiandaa ili aweze kuelekea kazini. Baada ya muda kupita alimaliza kujiandaa mumewe, akamwaga mkewe. Aliweza kumwaga mkewe. Mama, mimi natoka naelekea kazini. Mkewe akamsogelea mumewe na akamweka vizuri ya mume shati. Baada ya kumaliza akamwambia mumewe, nilimweka vizuri kimavazi yapendeze. Hawa, nakutakia kazi njema mume wangu. Mume alitoka nje na alikuwa anafahamika kwa jina la Shaibu. Akaanza safari ya kuelekea kazini kubwa, kwa sababu hakuwa na gari wala pikipiki wala baiskeli, japokuwa alikuwa na cheo kikubwa sana katika eneo lile ambalo alikuwa anaishi. Bwana Shaibu hakuwa na gari, pikipiki wala usafiri wowote, japokuwa alikuwa na jina kubwa. Hakuwa na gari Bwana Shaibu. Bwana Shaibu alikuwa ni daktari mkuu wa kituo cha afya kilichopo pembezoni mwa mji wake anaoishi. Aliendelea kutembea kwa miguu kwa mwendo mdogo ili aweze kuwahi kazini. Na baada ya muda alitoka kwenye maeneo waliokuwa wanaishi watu na aliingia kwenye kimsitu ambacho ndicho kilikuwa ni njia ya kuelekea kazini kwake. Na kama ilivyo desturi yetu ni kwamba kituo cha afya ni lazima kikae pembezoni mwa mji. Kwa hivyo ilikuwa ni mbali kidogo. Ilikuwa ni mbali kidogo na makazi ya watu. Alipokaribia kumaliza ule msitu ili afike eneo lake analofanyia kazi, alishangaa sana kusikia sauti ya katoto kachanga kakilia pembezoni mwa barabara. Alishangaa sana Dr. Shaibu. Alishangaa sana kusikia sauti sana akiwa analia. Alishtuka sana na moyo ulianza kwenda mbio kwa kujiuliza ni kitu gani kile. Alishtuka sana yule daktari. Alishtuka sana yule dokta. Akapiga hatua kadhaa mbele na akaangalia upande uliokuwa unatoka ile sauti ya mtoto, na hakuamini kabisa baada ya kuliona bibisho la mtoto likiwa linatikisika likiashiria kwamba ndani ya bibisho lile kulikuwa na mtoto. Hakuamini kabisa Bwana Shaibu. Hakuamini kabisa Bwana Shaibu. Alianza kulisogelea lile baby show, na alipolikaribia alikuta kweli kuna katoto kamelala, na ndio kalikuwa kanalia huku kakirusharusha miguu pamoja na mikono. Alikuta kweli kulikuwa na mtoto. Alikuta kweli kulikuwa na mtoto. Alipofika pale aliangalia kulia na kushoto, na moja kwa moja aligundua kwamba yule mtoto alitupwa na wazazi wake. Hakuwa na jinsi. Bwana Shaibu aliamua mchukue yule mtoto na kisha kaenda naye katika sehemu yake ya kazi. Alienda naye kwa kazini kwake. Alipofika wagonjwa, manesi pamoja na madaktari wenzake walimshangaa sana huku akiwa anamuuliza. Walikuwa anamuuliza tu daktari yule. Walikuwa wanamshangaa sana baada ya kumuona amebeba mtoto. Bosi, vipi leo? Mbona umekuja na mtoto kazini? Walikuwa wanamuuliza vile. Bwana Shaibu alitabasamu tu. Alikuwa anatabasamu tu Bwana Shaibu. Bwana Shaibu alikuwa anatabasamu tu baada ya kuulizwa vile. Mama yake ni mgonjwa, kwa hivyo nimeona leo nimsaidie kulea. Moja kwa moja aliingia na yule mtoto mpaka maabara na alianza kumfanyia vipimo. Aligundua kwamba yule mtoto yuko salama kabisa, bali ilikuwa ni njaa tu ndio iliyokuwa inamsumbua. Aligundua vile. Aligundua kwamba yule mtoto ilikuwa ni njaa tu iliyokuwa inamsumbua. Akamwita nesi mmoja na kisha akamwambia, chukua hii pesa nenda katafute maziwa uniletee. Nesi yule akachukua ile pesa na moja kwa moja alienda kutafuta maziwa, na baada ya muda akarudi akiwa amebeba maziwa mkononi. Alirudi na maziwa yule nesi. Yule aliweza kurudi na maziwa kama ambavyo ilivyoagizwa na Dr. Shaibu yule nesi. Alipofika kwa Bwana Shaibu, Bwana Shaibu akamwambia yule nesi kwamba siku ile asifanye kazi, bali akae tu amlee yule mtoto. Nilimwambia kwamba msaidie kulea yule mtoto siku ile, siku ya leo usifanye kazi yoyote, bali mlete huyu mtoto na umnyweshe ya maziwa. Yule nesi kwa siku ile ya kufanya kazi yoyote alikuwa anamhudumia tu yule mtoto.
Ya kufanya kazi kama ambavyo ilivyoambiwa na dokta. Ya kufanya kazi kama ambavyo ilivyoambiwa na dokta. Ilipofika jioni baada ya kumaliza kazi, alipotaka kurudi nyumbani alimchukua yule mtoto na kisha akaamua rudi naye nyumbani kwake. Aliamua kurudi naye nyumbani. Aliamua kurudi naye nyumbani dokta yule mtoto. Alipofika nyumbani akabisha hodi. Alibisha hodi na kuja kufungua mume wangu. Ilikuwa ni sauti ya mke wake ikimjibu. Ilikuwa ni sauti ya mke wake ikimjibu kwamba anakuja kufungua. Baada ya kweli, baada ya muda mlango ulifunguliwa na mke wake alistaajabu sana kwa kile ambacho alikuwa amekiona. Alishangaa sana mke wake. Alishangaa sana mke wake baada ya kufungua mlango na kukiona kile kitu alichokuwa amekiona. Na baada ya kuingia ndani, mke wake aliweza kumuuliza mumewe. Alimuuliza, vipi baba mama, kuna mgeni anakuja? Aliweza kumuuliza mumewe. Aliweza kumuuliza mumewe kama kulikuwa na mgeni anakuja. Hapana mke wangu, hakuna mgeni anayekuja. Mke alistaajabu sana kwa maneno ya mume wake na kukaa kimya. Aliendelea kuuliza maswali huku akiwa na shauku ya kujua nini ambacho kimetokea. Aliendelea kuuliza. Mke wake aliendelea kumuuliza mume wake, huyu mtoto mama yake yuko wapi? Bwana Shaibu alimtazama mkewe na kisha akaanza kumwambia. Alianza kumjibu mkewe, mke wangu, huyu mtoto nilimwokota asubuhi wakati nikielekea kazini. Nilimkuta tu msituni karibu na kituo cha afya ninapofanyia kazi. Alikuwa ametupwa tu, nikaamua kumuokota. Niliamua kumuokota kwa sababu nilimkuta tu ametupwa. Mke alimtazama mumewe kwa dharau. Alimtazama sana kwa dharau na akaanza kucheka kwa kejeli huku akiwa anarudia yale maneno ya mumewe. Alianza kucheka kwa kejeli. Mwanamke yule akaanza kucheka kwa kejeli, eti nimemuokota msituni karibu na kituo cha afya. Hivi unayemfanya mjinga ni nani wewe? Alizungumza mke wake kwa sauti ya kufoka. Alizungumza vile. Mkewe alizungumza kwa sauti ya kufoka, ni kweli mke wangu, Mungu ndiyo shahidi juu ya hili, mtoto nimemuokota. Alizungumza vile Bwana Shaibu. Alimwambia vile mkewe Bwana Shaibu, mume wangu, sikuamini kabisa kama na wewe unaweza kunifanyia hivi. Sikuamini kabisa. Siku zote ulikuwa unalalamika kwangu kwamba unataka mtoto. Sikatai kwamba mimi sizai, lakini tambua kwamba ipo siku ningekuletea mtoto, lakini baada ya kuona mimi sizai ukaamua ukazai pembeni uniletee mimi mtoto. Naumia sana. Naumia sana tena sana kwa ulichonifanyia. Okay, fine. Fine. Hakuna tatizo. Moja, mimi yote maisha. Naamini yote maisha. Sina mengi kwa kuambia mume wangu, bali nahitaji tu uchague mawili kati ya haya nitakayoyasema, kwa sababu sitoweza kabisa kulea mtoto wa nje. Sitoweza. Naomba uchague moja, kwa sababu sitoweza kabisa kulea mtoto wa nje ya ndoa yangu. Kwanza majirani nitawatazama vipi? Naomba uchague moja kati ya haya mawili. Naomba uchague moja mume wangu. Kama bado unataka kuishi na mimi, basi mpeleke huyo mtoto kwa mama yake, alafu uje tuendeleze maisha. Naamini ipo siku nitakupatia mtoto. Lakini kama huwezi kumpeleka huyo mtoto kwa mama yake, basi mimi wache niondoke hapa nyumbani ukamleta aliyekuzalia mtoto uje uishi naye hapa. Naomba uchague moja, kama niondoke au umrudishe huyo mtoto ulikomchukua. Naomba uchague moja. Bwana Shaibu aliinamisha kichwa chake chini akiwa haelewi kabisa kitu gani afanye, kwa sababu mtoto alikuwa amemuokota. Alikuwa hawafahamu kabisa wazazi wake. Alikuwa amemuokota mkewe. Mtoto alikuwa amemuokota tu, hakujua kabisa nini afanye. Yule mke baada ya kumuona mumewe aliingia ndani na kisha akakusanya nguo zake zote akaziweka kwenye begi. Alitoka ukumbini alipokuwa amekaa mumewe. Mume alipoona mkewe kabeba mabegi alipiga magoti huku akiwa anazungumza. Alipiga magoti Bwana Shaibu. Baada ya kumuona mkewe kachukua nguo zote na mabegi anataka kuondoka, Bwana Shaibu alipiga magoti. Hapana mke wangu, hapana. Nakuomba usiondoke. Huyu mtoto nimemuokota. Nakuomba rudisha mabegi ndani mke wangu. Nakuomba. Ili niweze kurudisha mabegi ndani ni pale utakapoamua kutoka nje umpeleke huyo mtoto ulikomtoa, la sivyo mimi nitaondoka, wala sitoweza kabisa kuishi na wewe tena. Siwezi. Sawa. Sawa mke wangu, nimekuelewa. Rudisha mabegi ndani na mimi nampeleka huyo mtoto nilikomtoa. Kweli mwanamke yule karudisha mabegi ndani na Bwana Shaibu alinyanyuka na kisha akafungua mlango akatoka nje huku akiwa na mawazo sana. Alipofika nje akasimama na kisha kaonekana kama kuna kitu alikuwa anatafakari. Ilionekana kama kuna kitu alikuwa anafikiria. Alikuwa anafikiria Bwana Shaibu.
Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Hamidu Mchako na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment. Baada ya muda Bwana Shaibu alianza kunyanyua mguu, yani alianza kutembea kumrudisha yule mtoto alikokuwa amemtoa. Alianza kutembea kuondoka pale nyumbani. Alianza kutembea kuondoka pale ndani. Bwana Shaibu alitembea hatua kadhaa, alitoka kwenye makazi ya watu na alianza kuingia ndani ya ule msitu. Alianza kuingia ndani ya ule msitu. Alizidisha mwendo ili awahi kurudi kwa sababu kiza kilikuwa kimeanza kutembea. Akiwa anatembea kumpeleka yule mtoto alikokuwa amemuokota, alitazama sana huku huruma zikianza kumjia, lakini akasikika tu akiwa anazungumza mwenyewe. Alikuwa anazungumza mwenyewe dokta. Alikuwa anazungumza mwenyewe. Ni kweli natamani sana nikusaidie, lakini nashindwa. Na siwezi kabisa kuachana na mke wangu kwa sababu nampenda. Siwezi, nashindwa. Baada ya hatua kadhaa alifika kwenye lile eneo alilomokota yule mtoto. Aliacha njia na kisha kaingia ndani kidogo, yani pale alipomtoa yule mtoto. Alipofika alianza kumshusha chini taratibu. Alianza kumshusha yule mtoto. Alianza kumshusha mtoto chini ili aweze kumwacha pale. Nimeshindwa kabisa kukunusuru. Endelea kukaa hapa hapa, huenda uzazi wako akakurudia au utaokotwa tu na mtu mwingine. Baada ya kumshusha akamtazama na kusema kweli mtoto yule alikuwa ni mzuri sana na alionekana kwamba alikuwa amelala, kwa hivyo ilikuwa ni fursa nzuri kwake kuondoka. Mtoto alikuwa amelala, kwa hivyo ilikuwa ni fursa nzuri ya daktari yule kuondoka. Na baada ya kumlaza pale chini alianza kuondoka taratibu. Bali kabla hajafika njiani yule mtoto alianza kulia. Alianza kulia yule mtoto. Yule mtoto alianza kulia kabla daktari hajafika mbali. Bwana Shaibu alihisi huruma sana. Ikabidi arudi akajaribu kumbembeleza atakapolala naye aondoke. Kweli aliweza kurudi na akamnyanyua na kisha akaanza kumbembeleza. Alianza kumbembeleza yule mtoto na baada ya muda mtoto alinyamaza na kiza kilikuwa kimeshaanza kutanda. Akamlaza pale chini ili aweze kuondoka. Alimlaza pale chini baada ya kutulia ili aweze kuondoka. Alipotaka tu kuondoka alihisi huruma sana. Alihisi huruma sana Bwana Shaibu. Alihisi huruma. Alipotaka kuondoka pale alihisi huruma. Hivi mimi ni binadamu au ni mnyama? Kama mimi ni mwanadamu nashindwaje kumsaidia mwanadamu mwenzangu mtoto kama huyu? Nashindwaje kumsaidia? Tena isitoshe ni katoto. Kana makosa gani akajamani hadi nikatelekezea yake ni usiku? Hapana. Hapana. Siwezi. Siwezi kabisa kumwacha huyu mtoto. Najua ni mtihani tu nimepewa na Mungu, lazima ni ushinde. Lazima. Kama chanzo cha kuvunjika ndoa yangu ndio huyu mtoto, basi ngoja tu ndoa ikavunjike, lakini siwezi kumwacha huyu mtoto hapa. Siwezi. Nasema siwezi kabisa kumwacha huyu mtoto hapa. Bwana Shaibu alimnyanyua yule mtoto pale chini na kisha akasimama naye. Alipotaka kuondoka nafsi ikaanza kumwambia, akaanza kuzungumza na nafsi yake mwenyewe. Alipotaka tu kuondoka nafsi ikaanza kumwambia, kwa nini ujipe mzigo? Kwani huyu mtoto namjua? Sasa kama umjui kwa nini akuvunjie ndoa yako? Mwache hapo chini, nenda kwa mke wako. Nafsi ilikuwa inamwambia Bwana Shaibu. Nafsi ilikuwa inamwambia Bwana Shaibu. Bwana Shaibu akaonekana anamrudisha yule mtoto chini ili aweze kuondoka zake. Lakini kabla ya kufanya vile likamjia wazo. Likamjia wazo na kisha kaanza tena, alionekana akizungumza peke yake. Nilipata wazo Bwana Shaibu, hivi kwa mfano nikimwacha huyu mtoto hapa msituni, alafu akija kuliwa na wanyama, ni nani kasababisha kifo cha mtoto huyu? Kwa nini nisianusuru maisha mtoto huyu? Ati na huenda kaja kunifaa baadaye, maana hata mimi mwenyewe sina mtoto. Mtoto niliwahi kupewa na Mungu kwa mke wangu wa mara ya kwanza ambaye ni Mwamu alifariki. Alifariki na mama yake. Sasa kwa nini nisimfanye huyu akiwa ni mtoto wangu? Hapana, sina jinsi. Ngoja ninusuru tu maisha huyo mtoto. Bwana Shaibu alimnyanyua yule mtoto na kisha kaanza safari ya kurudi naye nyumbani. Alikuwa anatembea huku akionekana kuwa na mawazo sana juu ya lile jambo lililokuwa limemkuta. Jambo lile likamkumbusha tukio lililowahi kumkuta kipindi cha nyuma. Alianza kukumbuka. Likamkumbusha tukio la nyuma. Bwana Shaibu aliwahi kuwa na mke wake miaka kadhaa iliyopita. Na Bwana Shaibu alibahatika kumletea mtoto aliyekuwa anaitwa Mam au Mariam. Siku moja mke wake alimwomba amruhusu nyumbani kumsalimia mama yake.
Bwana Shaibu akamruhusu mke wake huyo wa kwanza aende kumsalimia mama yake na arudi siku inayofuata. Na kweli mruhusu akajiandaa, na baada ya kujiandaa alimwaga mumewe kwamba anatoka. Mume ambaye ni Bwana Shaibu akaweza kumruhusu mke wake aende kumsalimia mama yake. Nenda. Nenda, lakini tafadhali usichelewe kesho kurudi. Si unatambua kwamba nimekuzoea sana. Kwa hivyo utaniacha mpweke sana ukichelewa kurudi. Lakini pia nimemmisi sana mama. Alimwambia vile mke wake. Alimwambia vile mke wake wakati anamruhusu aende kumsalimia mama yake, wala sitokawia kurudi kwa sababu huko na kwenda hakuna shuka langu. Shuka langu ni wewe, lakini pia siwezi kukaa mbali na wewe. Kesho mida kama ya saa 2 hivi nitakuwa nimesharudi mume wangu. Kikubwa tuombeane tu. Alizungumza vile. Baada ya kuagana, mke alielekea stendi na mume Bwana Shaibu aliweza kuelekea kazini. Bwana Shaibu wakati yuko kazini aliweza kupata taarifa kwamba kuna gari imedondoka na watu wote waliokuwa kwenye ile gari wamepoteza maisha. Alipata taarifa ile wakati yuko kazini. Alipata taarifa ile wakati yupo kazini. Bwana Shaibu alitoka kazini, alielekea eneo la tukio na kuamini kabisa alipomkuta mke wake pamoja na mwanae wamepoteza maisha. Ya kuamini kabisa Bwana Shaibu. Bwana Shaibu hakuamini kabisa kuona mwanae pamoja na mke wake wamepoteza maisha. Alilia sana, alilia, lakini hakukuwa na jinsi kabisa. Alifanya mazishi na baada ya hapo ulipita mwaka mmoja ndio akaoa tena mke aliyokuwa naye. Ilipita mwaka mmoja ndipo baadaye akaweza kuoa tena ndio mwanamke yule ambaye yuko naye. Baada ya mwendo mrefu kidogo, Bwana Shaibu aliweza kufika nyumbani kwake. Aligonga mlango na kisha mke wake akafungua mlango. Alifungua mlango mke wake. Alifungua mlango mke wake, na mke alistaajabu sana kumuona mume wake karudi tena na yule mtoto. Alistaajabu sana. Nahisi umenichoka. Nahisi kabisa kwamba umenichoka. Kwani baki sema hivyo mke wangu, nilikwambiaje? Nilikwambiaje mimi? Ulisema nimrudishe mtoto nilikomtoa, lakini nimeshindwa kumwacha huyu mtoto msituni, imenibidi nirudi naye tu. Nimeshindwa mke wangu, nimeshindwa. Okay sawa, mimi natoka basi, baki na huyo mtoto wako. Mwanamke yule aliingia ndani na kisha kabeba mabegi yake. Sikubatizwa na wewe na hata kwetu pia sijafukuzwa. Na kwa kuwa hayo ndiyo maamuzi yako, basi ngoja nikuachie nyumba. Sipendi kabisa mambo ya aibu mimi kamwe. Sipendi mambo ya aibu. Kweli alitoka ukumbini ambako ndiko alikuwa mume wake. Mume baada ya kumuona mke wake kabeba mabegi alipiga magoti sana. Alipiga magoti kumwomba mke wake arudi. Alipiga magoti kumwomba mke wake arudi. Samahani sana mke wangu, mbona unaniacha katika wakati mgumu sana? Hivi huyu mtoto nimemuokota. Nakuomba sana tumlee sote. Unaniachia peke yangu mimi nitafanya nini? Nakuomba sana mke wangu, nakuomba. Lo. Toni hata haya we mwanaume. Eti nimemuokota. Kuna watoto wa kuokota kipindi hiki na unanizingua tu mimi hapa. Niondoke hapa. Sukuma mumewe na akadondoka chini, na katoto pia kakadondoka na kakaanza kulia. Alianza kulia yule mtoto. Alianza kulia yule mtoto. Utakaua sasa katoto. Ona sasa umekadodosha. Ngoja nikanyonge kabisa, maana naona kinatia tu kiburi hapa. Kweli mke hakusema kwa utani, alimsogelea yule mtoto na kisha akamshika kwa mkono mmoja akaanza kumning'iniza. Alimshika yule mtoto kwa mkono mmoja na akaanza kumning'iniza. Mume baada ya kuona kitendo kile alipatwa na jaziba sana. Sibdi anyanyuke pale chini kama simba na kamdaka yule mtoto. Akamdaka yule mtoto na kisha akamweka kwenye kona, kama anza kumpiga mke wake. Alianza kumpiga makofi mke wake. Siamini. Siamini kama kweli mke wangu anaweza kufanya kitendo cha kijaba kama hiki. Siamini. Wewe ni mwanamke gani usiyekuwa na huruma? Au kwa sababu huzai ndio maana huna uchungu? Kweli wewe utofautiani kabisa na wazazi wa huyu mtoto. Maana hukumuonea huruma kabisa ndio maana umemtupa. Sasa nakwambia hivi, kuanzia muda huu maamuzi ni yako. Kama utapenda kaa nyumbani, na kama utapenda pia unaweza kuondoka, lakini huyu mtoto atabaki hapa hapa, hataondoka kwenda kokote. Atabaki hapa hapa. Mke alimtazama mume wake kwa dharau sana. Alimtazama kwa dharau na kisha akacheka, na baada ya kucheka kaanza kuzungumza. Alianza kuzungumza yule mwanamke. Yule mwanamke akaanza kuzungumza kwa dharau, umenipiga mimi kisa huyo mtoto eti. Eti umemuokota. Mtoto wa kuokota unakuwa na uchungu naye mpaka unanipiga mimi kiasi hiki tena bila huruma. Sawa.
Najua kuna uliyempata. Mimi naondoka. Mimi naondoka. Namwachia nyumbani kabisa aje aishi. Na sikuamini kabisa mume wangu kama ipo siku utakuja nisaliti. Lakini sawa, yote maisha. Mimi naondoka baba. Kia maisha mema baba. Kweli mke alifungua kitasa cha mlango na kisha akatoka nje na mabegi yake akaondoka. Bwana Shaibu alimtazama mtoto, alikuwa analia sana. Akamchukua yule mtoto akaanza kumbembeleza, na baada ya muda mtoto akanyamaza na alianza kusinzia. Alianza kusinzia yule mtoto. Bwana Shaibu akaanza kutafakari mambo mengi sana katika kichwa chake. Alianza kutafakari Bwana Shaibu. Bwana Shaibu alianza kutafakari mambo mwenyewe. Yaani tangu nizaliwe sijawahi kabisa kulea mtoto hasa mchanga kama huyu. Sasa mimi nitaanzia wapi kumlea huyu mtoto jamani? Nitaanzia wapi? Najua ni mtihani nimepewa na Mungu, lakini sina jinsi, ni lazima nikabiliane nao tu. Bwana Shaibu aliendelea kutafakari na hatimaye akapitiwa na usingizi pale pale kwenye kochi huku akiwa amempakata yule mtoto. Alilala pale pale. Alilala pale pale Bwana Shaibu. Alikuja yule na sauti ya mtoto akiwa analia. Akanyanyuka kutoka usingizini, akamtazama yule mtoto na akagundua kwamba alikuwa amekojoa na mkojo uliokuwa umelowanisha hadi suti yake ya kazi. Yule mtoto alikuwa amekojoa. Alinyanyuka na kisha kaenda na yule mtoto chumbani, akatafuta nguo ya kumbadilisha yule mtoto, lakini hakukuwa na kanga kabisa, kwa sababu mke wake alikuwa ameondoka na kanga zote. Mke wake alikuwa ameondoka na kanga zote kabisa, hakukuwa na kanga kabisa mle chumbani. Aliweza kupembua shuka lililokuwa limetandikwa kitandani na kisha kamtoa taulo yule mtoto alilokuwa amejikojolea ili amvishe shuka lililokuwa amelitoa kitandani. Aligundua yule mtoto alikuwa ni wa kike. Alimvisha ile shuka na kisha baada ya kumvisha kamlaza kitandani. Alimlaza kitandani yule mtoto, na baada ya kumlaza kitandani naye alivua nguo zake alizokuwa amevaa akapanda kitandani ili aweze kulala. Mtoto alipanda kitandani ili aweze kulala. Alipokuwa kitandani alianza kutafakari. Alianza kutafakari mengi sana Bwana Shaibu. Alianza kutafakari. Yasinati mke wangu na niacha kisa mtoto niliyomokota. Okay, sawa. Kwa kuwa nilikupenda, sitokusahau kwa mengi mazuri uliyokuwa umenitendea. Na ili niweze kukumbuka milele, basi huyo mtoto nitamuita jina lako. Akiwa anaendelea kutafakari, aligundua kwamba mlango alikuwa hajafunga. Akashtuka kitandani, akaenda kufungua mlango, na baada ya kufungua alirudi chumbani. Alifunga mlango na kisha kurudi chumbani. Alipofika tu chumbani kwa uchovu aliokuwa nao, baada ya kuweka tu ubavu wake kitandani, aliweza kupitiwa na usingizi. Aliweza kulala. Aliweza kulala. Aliweza kupitiwa na usingizi. Alikuja kuamka asubuhi kumekucha. Alimtazama mtoto, aligundua kwamba bado amelala. Alinyanyuka moja kwa moja na akaingia bafuni kujisaidia. Alitoka na ndoo bafuni na baada chota maji bombani ili aingie bafuni ili aweze kuoga. Aliingia bafuni aweze kuoga. Baada ya muda mfupi alitoka bafuni akajiandaa, na baada ya kujiandaa alienda kumwamsha mtoto. Akaliangalia bibi show lake kama limekauka. Alipogundua kwamba limekauka, alimfunika nalo na kisha kambeba aende naye kazini. Aliweza kumbeba yule mtoto aweze kwenda naye kazini. Alipofika alimuita yule nesi aliyemhudumia jana. Alimuita yule nesi. Yusta, naomba mchukue yule mtoto rudi naye nyumbani, kamuogeshe na kisha mtafutie maziwa mpe. Na leo hii ndio itakuwa kazi yako. Nachukua ufunguo huu kwa sababu nyumbani hakuna mtu. Pia usisahau kufanya usafi. Yusta alistaajabu sana. Alistaajabu sana Yusta. Sawa bosi. Yusta alimchukua mtoto na moja kwa moja alielekea kwa Bwana Shaibu. Bwana Shaibu aliendelea na kazi hadi kufika jioni. Alifunga kazi na akaanza kurudi nyumbani kama ilivyokuwa desturi yake. Alianza kurudi nyumbani kama ilivyokuwa kawaida yake. Kabla hajafika nyumbani aliweza kuingia dukani na kisha kununua nguo za mtoto. Alipitia dukani kwa ajili ya kununua nguo za mtoto. Baada ya kununua nguo aliendelea na safari, na baada ya muda akafika nyumbani, akagonga mlango na kisha Yusta akafungua mlango. Alifungua mlango Yusta. Yusta alisalimiana na bosi wake. Baada ya salamu akaelekea bafuni kuoga. Alipotoka bafuni, Bwana Shaibu akamwagiza Yusta akamnunulie chakula hotelini. Yusta alipokea pesa ile na kisha akatoka kwenda kumnunulia bosi wake chakula hotelini. Alienda kumnunulia bosi wake chakula hotelini kama ambavyo alikuwa ameagizwa. Asante sana kwa msaada wako. Unaweza kwenda, lakini kesho usiende kule kazini.
Bali nakuomba sana uje huku kwa ajili ya kumlea huyo mtoto mpaka pale ambapo nitapata mfanyakazi wa ndani. Lakini naomba nisamehe sana kwa kukupa kazi zisizoendana kabisa na wewe. Sawa bosi. Lakini bosi, naomba nikuulize. Nilizungumza Yusta. Sawa, uliza tu, namna shaka. Mama yake huyo mtoto yuko wapi bosi? Tumeachana. Ndio maana napata shida sana kumlea peke yangu. Pole sana bosi, lakini na mtoto wa shangazi yangu yuko tu nyumbani hana kazi yoyote. Unaonaje akaja yeye kumlea huyo mtoto? Itakuwa vizuri sana, na kila mwisho wa mwezi mimi nitamlipa. Sawa bosi. Baada ya kumaliza maongezi yale, Yusta aliweza kuondoka. Siku iliyofuata Yusta alikuwa na mtoto wa shangazi yake. Bwana Shaibu alimpokea na kisha akampa majukumu yote pale ndani. Na hapo ndipo Bwana Shaibu alipoanza kupata nafuu. Miaka ikazidi kwenda na Zinati akakua. Alipofika miaka 7 alienda kumwanzisha shule ya msingi. Alisoma kwa bidii sana. Kwa kweli Zinati alikuwa na akili sana darasani na aliweza kufaulu kwenda kidato cha kwanza. Aliweza kufaulu kwenda kidato cha kwanza na aliendelea kusoma hadi kidato cha 4 na akawa anasubiri majibu ya kidato cha 4. Alikuwa anasubiri majibu ya kidato cha 4. Bwana Shaibu alimuita Zinati na akaanza kumwambia. Alimuita Zinati siku moja. Bwana Shaibu aliamua kumuita Zinati na kisha kuanza kumwambia, Zinati, leo nimekuita hapa na lengo langu kuu ni kukufahamisha mimi ni nani kwako. Siku zote ulikuwa unasikia tetesi kwamba mimi sio baba yako mzazi. Ni kweli, mimi sio baba yako mzazi, bali mimi nilikuokota tu umetupa porini na wazazi wako. Nilikusaidia na ujio wako wewe hapa ndani ukasababisha mimi nitengane kabisa na mke wangu. Alidai kwamba eti wewe sijakuokota bali ni mwanangu, eti nimekuzaa nje ya ndoa. Alikuwa naamini vile na kisha kaniacha kaondoka. Nami sikuwa na jinsi, sikuwa tayari kabisa kukurudisha pale ambapo nimekuona. Ikabidi tu nimwache aondoke na kisha kukulea wewe. Sasa kwa kuwa wewe ndio ulikuwa chanzo cha kumwacha mke wangu, ndio maana mimi nikakupa jina la mke wangu ili uje uchukue nafasi ya mke wangu. Nilikupa jina la mke wangu ili baadaye uje kuwa mke wangu. Nakupenda sana Zinati, nakupenda. Nishakufanyia wema sana. Kwa hivyo nahitaji uwe mke wangu kwa sababu wewe ndio chanzo cha mimi kuachana na mke wangu. Azinati baada ya kusikia yale yote kwamba yule sio mzazi wake bali alikuwa amemuokota tu, akaanza kulia. Alianza kulia tu Azinati. Alianza kulia tu Azinati. Siku zote nimeishi kwa amani, tena nikifahamu kwamba wewe ndio baba yangu. Leo hii eti unataka mimi niwe mke wako. Itakuwaje? Itakuwaje? Najua ni kweli umenifanyia wema sana, tena sana. Lakini kwa hilo na Azinati alishindwa kabisa kutamka. Alidondoka chini na akapoteza kabisa fahamu kwa mshtuko wa taarifa ile. Alizimia Azinati. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hamidu Mchako, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Bwana Shaibu alistaajabu sana kwa lile, akanyanyuka alipokuwa ameketi, akamnyanyua Zinati pale chini alipokuwa amedondoka na kisha akaanza kumpatia huduma ya kwanza. Alianza kumpatia huduma ya kwanza, alimvua viatu alivyokuwa amevaa, aliwasha feni ili apate upepo. Feni ilipuliza kwa muda, lakini bado Zinati alikuwa hajashtuka. Bwana Shaibu alipata wazo, alimsogelea Zinati alipokuwa amelala, akavuta pumzi, na baada ya kuivuta alianza kushusha midomo yake taratibu kwenye midomo ya Zinati ili amshtue kwa kumvuta pumzi. Alitaka amvute pumzi kutumia midomo yake, na kweli mdomo wake uligusana na mdomo wa Zinati na alianza kumvuta pumzi. Azinati alishtuka akiwa na mawenge na akastaajabu sana kwa kile ambacho alikuwa anafanyiwa na Bwana Shaibu. Azinati alipiga kelele, akanyanyuka pale chini alipokuwa amelala na akakimbilia chumbani kwake. Alikimbilia chumbani kwake Azinati. Alipofika chumbani kwake mawazo yalimjaa sana kichwani. Na alikuwa akiyarudia rudia yale maneno yaliyokuwa ameambiwa na Bwana Shaibu. Alikuwa akijirudia tu yale maneno. Bwana Shaibu naye alinyanyuka pale chini huku mawazo akiwa amemsonga sana, kwa sababu alishakuwa amempenda Zinati, japokuwa alikuwa amemlea yeye mwenyewe. Alikuwa anampenda Zinati. Siku ile iliweza kupita na kulipokucha asubuhi kama kawaida, Bwana Shaibu alijiandaa na kisha kwenda kazini. Aznati alibaki nyumbani akiwa na mawazo sana juu ya lile swala lililokuwa limetokea jana yake. Alikuwa na mawazo sana Aznati. Alikuwa na mawazo sana Aznati akiwa yuko sebuleni huku akiwa kasongwa na mawazo. Mara ghafla akasikia mlango unagongwa. Aliitika kwamba anaenda kufungua. Akanyanyuka na moja kwa moja akaenda kufungua mlango. Alienda kufungua mlango. Oh, wow, karibu. Ilikuwa ni sauti ya Zinati ikimkaribisha aliyekuwa anagonga. Aliingia na kwa mwingine alikuwa na rafiki yake Neema ambaye alikuwa anasoma naye shule moja. Alikuwa na rafiki yake Neema alikuwa amekuja. Karibu sana Neema. Nashukuru sana kwa kuja kunisalimia. Hapa ndio nyumbani. Na umepajuaje kwamba mimi naishi hapa? Na nilielekezwa tu na watu. Lakini pia nilimuuliza Dr. Shaibu, maana yeye ni maarufu sana hapa mjini. Vipi lakini uko salama rafiki yangu? Niko salama, mza kupoteana. Maana tangu tulipomaliza pepa la mwisho la mtihani hatujakutana kabisa tena. Na ni kweli kabisa Zinati, nilikumisi sana, ndio maana nimekuja hadi nyumbani kukusalimia. Karibu sana rafiki yangu. Vipi nikuletee maji, juisi au soda? Nipe juisi ya embe kama ipo. Aznati akanyanyuka pale alipokuwa amekaa, akafunga friji akatoa juisi ya embe na kisha akampa rafiki yake, akaanza kunywa huku akipiga stori za hapa na pale. Alikuwa anakunywa huku akiendelea kupiga stori za hapa na pale. Neema rafiki yangu, nikuulize swali. Alizungumza vile Aznati. Uliza tu, nikiliweza nitalijibu. Hivi kwa mfano imetokea ulikuwa unakimbizwa na simba, na simba yule yuko karibu kabisa kukamata, akatokea mtu mmoja ambaye humjui akakusaidia kwa kupambana na yule simba kisha kuokoa maisha yako, na baada ya kuokoa maisha yako akakuonyesha pia njia ambayo ni salama kupita ili usije patwa na matatizo, na kweli ulipopita ile njia ukafika salama. Je, utakapomkuta huyu mtu ana shida au ana tatizo, na hiyo shida au hilo tatizo wewe ndio una uwezo wa kumsaidia, utamsaidia? Yaani Aznati, nilihisi unauliza swali gumu sana, kumbe swali lako ni rahisi hivi. Kwanza unatakiwa ukumbuke fadhila za huyo mtu hasa pale alipookoa maisha yako. Lakini pili, lazima ukumbuke fadhila za mtu huyo pale alipokuonyesha njia salama na ukafika salama. Na baada ya kukumbuka mambo hayo yote, basi una haki ya kumsaidia mtu huyo hadi uhakikishe pia yuko salama kama alivyokuhakikishia wewe uko salama. Oh, nimekuelewa wangu. Maana mbona unaguna? Una maana gani kuniuliza swali hilo? Hapana, sina maana yote. Nimeuliza tu nijue. Basi waliendelea na story na Neema alimsaidia rafiki yake baadhi ya kazi za pale nyumbani kama kupika na kadhalika. Na baada ya kula chakula cha mchana, Neema alimwaga rafiki yake na kisha kuondoka. Baada ya Neema kuondoka, Aznati akaanza kufikiria majibu aliyokuwa amepewa na rafiki yake Neema. Alianza kufikiria tu Aznati. Nilianza kufikiria tu baada ya Neema kuondoka pale nyumbani, kwa kuwa amenisaidia na kuokoa maisha yangu, basi na mimi ninayo haki ya kumlipa fadhila juu ya jambo lake alilonitendea. Lakini isitoshe pia alivunja ndoa yake kwa sababu yangu. Hivi ni kwa kiasi gani ananipenda? Kanisomesha na kuwahi kabisa kuninyanyasa. Hakika mimi nimekubali kabisa juu ya hili, kwa kuwa mimi sio mwanaye, basi haina shida, nitakuwa tu mke wake, lakini awe mvumilivu tu, nisome hadi nimalize. Nitakapomaliza na kisha kupata kazi, hapo ndipo nitakuwa huru kwake, kwa sababu sitaweza kujihusisha na mapenzi huku nikiwa nasoma. Jambo hilo litakuwa ni gumu sana kwangu. Ngoja nimsubiri akirudi kazini nimtoe hofu. Tena nitamwambia tukiwa tunakula chakula cha usiku. Aznati alifikiria vile, akajitupa kwenye kochi huku akiwa na furaha sana siku ile. Kweli masaa yalikata na kisha jioni ilifika. Aznati akiwa amekaa kwenye kochi alikuwa anaangalia movie. Alisikia mlango unagongwa. Alisikia mlango ulikuwa unagongwa na kuja kufungua. Akanyanyuka pale kwenye kochi na kisha alienda kufungua mlango kwa kujiamini sana. Hakuwa mwingine aliyekuwa anagonga, bali alikuwa ni Bwana Shaibu, na baada ya kufungua mlango akamkaribisha ndani. Bwana Shaibu aliingia ndani. Aznati alimwamkia na baada ya salamu Bwana Shaibu alielekea bafuni kuoga. Aznati alianza kuandaa chakula ili atakapotoka bafuni ajiandae kwa chakula. Bwana Shaibu alitoka bafuni na moja kwa moja akaingia chumbani kwake kwenda kubadilisha nguo. Aznati baada ya kumaliza kutenga chakula alikaa akimsubiri Bwana Shaibu. Na kweli baada ya muda kidogo mlango wa Bwana Shaibu ulitikiswa na Bwana Shaibu alikuwa anatoka chumbani na moja kwa moja alielekea mezani ilipokuwa ameandaliwa chakula. Alikaa na kisha Aznati alianza kumnawisha maji huku akiwa anamkaribisha chakula.
Bwana Shaibu alistaajabu sana kwa ukarimu ule aliokuwa anafanywa siku ile, kwa sababu ilikuwa sio kawaida. Ilikuwa sio kawaida kabisa kufanyiwa na Azinati. Alistaajabu sana kwa nini Azinati alikuwa anamjali sana siku ile. Wakiwa wanaendelea kula, Azinati alikuwa anamwangalia sana Bwana Shaibu, lakini alikuwa anatabasamu tu. Alikuwa anamwangalia sana Bwana Shaibu na kisha kutabasamu. Vipi? Mbona leo unaonekana kama ni mwenye furaha sana? Hapana. Lakini nikikumbuka jana nacheka tu. Jana. Na utambua sana umuhimu wako. Hakika wewe ni mtu mwema sana kwangu. Umeyanusuru maisha yangu, na huenda usingenisaidia na kuniokota nilipotupa nisingekuwepo hii leo. Umenisomesha na kunifundisha mambo mengi mazuri, ukanitahadharisha juu ya kujiunga na makundi mabaya. Hakika wewe ni mwema sana na unayo haki ya kulipa fadhila. Leo hii nakuhakikishia kwamba nimeridhia mimi kuwa mke wako na mimi pia nimeridhia wewe kuwa mume wangu. Lakini nakuomba niache kwanza nisome nimalize shule. Nitakapomaliza basi ndipo tutimize ndoto yetu. Nakupenda sana. Nakupenda. Na kuanzia leo sitakuita baba. Nitakuita kwa jina ambalo utapenda nikuite. I love you. Bwana Shaibu hakuamini kabisa kwa maneno aliyokuwa amezungumza Zinati. Ya kuamini kabisa Bwana Shaibu. Zinati, unaosema ni kweli? Ndio. Unaosema ni kweli kabisa. Na tena toa shaka kabisa juu ya hilo. Bwana Shaibu alinyanyuka na kisha akamkumbatia Zinati kwa furaha kubwa sana. Alimkumbatia Zinati. Hata mimi nakupenda sana. Na tena nakuahidi sitokutenda kwa lolote lile. Nitakusubiri mpaka umalize masomo yako ndio uwe mke wangu. Nakupenda sana. Azinati aliendelea kusubiri matokeo ya kidato cha 4 na majibu ya mtihani yalipotoka hayakuwa mabaya. Aliweza kufanikiwa kufaulu kwenda kidato cha 5. Alisoma kidato cha 5 pamoja na 6. Alifaulu kwenda chuo kujifunza ualimu wa sekondari. Alipokuwa chuo, Azinati alianza kubadilika taratibu. Alianza kubadilika kwa sababu alipata mume mwingine na kuisahau kabisa ahadi aliyokuwa ameiweka kwa Bwana Shaibu. Alianza kubadilika Azinati. Siku moja Bwana Shaibu alifanya ziara ya kushtukiza chuoni kwa Azinati. Alikodisha taksi na moja kwa moja akaenda mpaka chuoni, na lengo lake lilikuwa ni kwenda kumuona kipenzi chake Azinati. Bwana Shaibu alifika chuoni kule wakati wa mapumziko. Azinati na mpenzi wake mpya walikuwa wamejitenga pembeni, walikuwa wanapiga stori za hapa na pale huku wakiwa wameshikana mikono. Walikuwa wanapiga stori pembeni wakati wameshikana mikono. Eneo walilokuwa wamekaa lilikuwa ni eneo la barabara kuu ya kuingilia chuoni pale. Kweli muda si mrefu gari lilikuwa amepanda Bwana Shaibu ilifika chuoni pale. Walipokuwa wanaingia chuoni, Bwana Shaibu hakuamini kabisa alipomwona Azinati kashikwa mkono na mpenzi wake. Hakuamini kabisa Bwana Shaibu. Hakuamini kabisa Bwana Shaibu baada ya kumuona Azinati ameshikana mikono na mpenzi ule. Simamisha gari, simamisha gari. Siamini macho yangu. Bwana Shaibu alifungua mlango ili aweze kushuka. Alifungua mlango wa taksi ili aweze kushuka Bwana Shaibu. Mlango ulifunguka, Bwana Shaibu aliweza kushuka. Alimtazama Azinati na kisha Azinati akamtazama Bwana Shaibu. Walitazamana na kwa ule mshangao wa kutazamana, Azinati aliuvuta mkono waliokuwa ameshikwa na mpenzi wake na kisha akanyanyuka alipokuwa amekaa, akamkimbilia Bwana Shaibu. Alimkimbilia Bwana Shaibu. Azinati alipofika alimsalimia Bwana Shaibu lakini hakuitikia. Hakuitikia kabisa Bwana Shaibu. Bwana Shaibu alisalimiwa lakini hakuitika. Yule kijana ni nani? Azinati alidua kwa muda na kisha akaanza kujibu kwa kigugumizi. Yule ni mwanafunzi mwenzangu na tuko kikundi kimoja. Kwa hivyo tulikuwa tuna discuss baadhi ya maswali. Kwa makini sana. Tambua nakupenda. Nakupenda. Na tena wewe ndio tegemeo langu katika maisha yangu. Na ndio maana niko tayari kabisa kufanya chochote. Naomba kuwa makini. Sawa. Nimekuelewa. Vipi uko kwema? Uko ni kwema tu. Nimekuja kujulia hali, si unatambua kwamba nakupenda sana. Asante sana. Hata mimi nakupenda, tena nakupenda sana. Nakupenda sana. Na tena imekuwa ni vizuri mimi kukuta wewe hapa, na ikiwezekana sitofika ofisini. Na pia nimekuja na kiasi kidogo cha pesa, chukua itakusaidia. Ni kweli umekutana na mimi hapa.
Lakini lazima ukalipoti ofisini na utasaini, kwa sababu kila mgeni anayekuja ni lazima aandike jina lake na asaini. Kwa hivyo ni lazima uende ukasaini. Bwana Shaibu akamwacha dereva ndani ya gari na kisha yeye akaelekea ofisini. Alipofika ofisini akajitambulisha kama mzazi wa Zinati na akaomba kuzungumza na Zinati. Azinati aliweza kuitwa, alizungumza naye na tena walipomaliza wakaagana. Bwana Shaibu akaenda kusaini na kisha akatoka nje ya ofisi huku akiwashukuru walimu. Moja kwa moja akaelekea kwenye ile taksi, alipanda na kisha kaondoka zake kuelekea nyumbani. Baada ya ile gari kuondoka, Azinati akamfuata tena yule mpenzi wake. Alimfuata tena mpenzi wake. Alimfuata tena yule mpenzi wake. Nimeogopa sana. Nimeogopa sana baba alivyonikuta nimeshikana mkono na wewe. Kumbe yule ndio baba yako. Ndio, ndio baba yangu. Bwana Shaibu aliweza kufika nyumbani kwake akiwa na mawazo sana. Alianza kukumbuka kila alichokuwa amekiona. Alianza kukumbuka tu. Alianza kukumbuka vile ambavyo alikuwa ameviona kwa mpenzi wake Azinati, kwa lile nilomkuta nayo Azinati. Alafu kwa vile alivyojitetea, mimi nahisi sio kweli kabisa. Azinati atakuwa ameanza kunisaliti. Atakuwa ameanza kunisaliti. Lazima atakuwa ameanza kunisaliti, lakini siwezi kabisa kuamini. Yaani kwa wema wote niliomtendea, hawezi kabisa kunisaliti. Hawezi. Kweli miaka ilikata na hatimaye Zinati chuo aliweza kumaliza na kazi alipata. Alifanikiwa kupata kazi ya Zinati baada ya kumaliza chuo. Alipoanza kufanya kazi, alikuwa na tabia ya kuchelewa sana kurudi nyumbani, lakini kumbe ilikuwa anapitia kwa mpenzi wake Ikram. Alikuwa anachelewa kurudi nyumbani baada ya kupata kazi, lakini kumbe alikuwa anapitia kwa mpenzi wake Ikram. Bwana Shaibu akaanza kupata wasiwasi sana juu ya tabia yake, lakini akaamua kumfanyia uchunguzi. Aliamua kumfanyia uchunguzi. Aliamua kumfanyia uchunguzi mkewe Azinati. Na siku moja Bwana Shaibu akaamua kumuita Azinati na kisha kuzungumza naye. Aliamua kumuita Azinati. Azinati mpenzi, nahitaji tutimize ahadi yetu tuliokuwa tumejiwekea kwamba baada ya kumaliza masomo na kupata kazi uwe mke wangu. Vipi sasa juu ya ahadi yetu? Alizungumza vile Bwana Shaibu. Ni kweli naikumbuka sana ahadi yangu, lakini nakuomba unipe muda kidogo juu ya swala hili. Nitakupa majibu hivi karibuni. Bwana Shaibu alitabasamu, alifurahia majibu yale. Hakuna shaka juu ya hilo. Nasubiri majibu yako. Azinati mara baada ya kumpa jibu lile Bwana Shaibu, aliona ni vyema mweleze mpenzi wake ukweli kwamba yeye ni nani kwa Shaibu. Akaona ni vyema mweleze mpenzi wake. Na siku iliyofuata kama kawaida, Azinati alitoka kwenda kazini, na kila baada ya kazi kabla hajarudi nyumbani ilikuwa ni lazima akakutane na mpenzi wake Ikram. Na ni kweli baada ya kutoka kazini alipitia kwa mpenzi wake. Alipitia kwa mpenzi wake baada ya kutoka kazini. Alipofika baada ya stori za hapa na pale, akaanza kumueleza ukweli kuhusu yeye na Bwana Shaibu. Na baada ya kumpa ukweli wote, Ikram akastaajabu sana. Akastaajabu sana mpenzi wake. Alishangaa sana mpenzi wake Ikram baada ya kuambiwa ukweli ule na Azinati. Kwa hiyo nataka umlipe fadhila baada ya kukuokota? Ndio. Na ndio ahadi tuliyowekeana baada ya kumaliza masomo, na nikishapata kazi basi anioe. Sasa je, wewe unanipenda kweli mimi? Mimi nakupenda Azinati. Nakupenda. Nakupenda sana. Na tena mimi nahitaji uwe mke wangu na sitaki kabisa nikukose. No. Sawa. Sasa kama kweli unanipenda basi mimi nataka nihamie kwako. Na tena ikiwezekana kesho niwe nishahamia kwako, kwa sababu mimi nakupenda sana Ikram. Nakupenda. Na tena wewe ndio saizi yangu. Yule ni mzee simpendi mimi japokuwa kanisaidia. Nakupenda wewe. Yaani hata ukitaka leo wewe hamia tu. Nakuruhusu kwa sababu nakupenda. Nakupenda sana Zinati. Baada ya maongezi yale kuisha, Zinati akamwomba mpenzi wake aondoke arudi nyumbani. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Azinati aliwahi kuamka, aliandaa chai, na baada ya muda kidogo Bwana Shaibu naye aliamka kupiga mswaki. Baada ya muda kidogo Bwana Shaibu naye aliamka, akapiga mswaki na kisha kakaa mezani. Azinati alitenga chai wakaanza kunywa, lakini Azinati alionekana kwamba yuko serious sana. Alionekana yuko serious siku ile. Azinati siku ile alionekana yuko serious sana. Vipi leo kama vile uko sawa? Unaumwa? Ndio. Sijisikii vizuri lakini sina homa. Sawa.
Pole sana mpenzi. Asante. Baada ya muda kupita waliweza kumaliza kunywa chai. Bwana Shaibu siku ile ya kupanga kabisa kwenda kazini kwa sababu ilikuwa ni siku ya mapumziko kwake. Ilikuwa ni Jumamosi, siku ya mapumziko kwake, lakini ghafla simu yake ilianza kuita. Alipokea na kisha kaombwa aende kazini mara moja. Ilikuwa ni simu kutoka kazini na alikuwa ameombwa aende kazini mara moja. Alikubali kwenda na ikabidi amwage Azinati. Mimi naondoka naelekea kazini, lakini sitochelewa kurudi. Sawa, safari njema, lakini pia kazi njema. Bwana Shaibu aliweza kuondoka, na baada ya Bwana Shaibu kuondoka, Azinati aliingia chumbani kwake, akaanza kukusanya nguo zake zote na kisha akaweka kwenye begi. Na lengo lake lilikuwa ni kuondoka kwenda kuishi kwa mpenzi wake Ikram. Lengo lake lilikuwa ni moja, kuondoka kwenda kuishi kwa mpenzi wake Ikram. Na ni kweli, baada ya muda alimaliza kufungasha nguo zake, akampigia simu mpenzi wake Ikram aje amchukue. Ikram kwao alikuwa ni matajiri sana, kwa hivyo alikuwa na usafiri wake binafsi wa kutembelea. Alikuwa na usafiri wake binafsi Bwana Ikram. Aliingia kwenye taksi yake aina ya Corolla na moja kwa moja akaanza safari kwenda kumchukua Azinati nyumbani kwao. Alipofika na kuisha, Azinati alimpigia simu na kumwambia kwamba yuko nje. Azinati akafungua mlango. Akafurahi sana baada ya kumuona mpenzi wake kaja kumchukua. Walianza kupandisha mabegi haraka haraka kwenye gari ili waondoke, lakini kabla hawajamaliza kupandisha mabegi kwenye gari, alionekana Bwana Shaibu anakuja kutoka kazini. Alionekana Bwana Shaibu. Bwana Shaibu alikuwa anarudi kutoka kazini. Ikram akamuona Bwana Shaibu na baada ya kumuona alimuita Azinati na kisha akamwambia. Alikuwa amemuona Bwana Shaibu anakuja, mzee Shaibu anarudi, muone yule pale. Azinati alimwangalia Bwana Shaibu na alianza kutetemeka. Alianza kutetemeka Azinati. Azinati alianza kutetemeka. Ikram akamfuata Azinati na kisha akamwambia aache kuogopa. Alimwambia aache kuogopa. Alimwambia kwamba aache kuogopa kwa sababu palipo na uwepo wake hakuna lolote baya litakalomkuta Azinati. Alimwambia vile Ikram. Bwana Shaibu alipatwa na mshangao sana baada ya kuiona ile gari iliyopaki nyumbani kwake, na alizidi kupata wasiwasi pale Azinati alipomchungulia na kurudi ndani. Alizidi kupata hofu sana Bwana Shaibu. Bwana Shaibu akaongeza mwendo kwa kihisi kwamba nyumbani kwake kuna matatizo. Alipofika nyumbani kwake hakuamini kabisa alichokiona, kwa sababu alimkuta Azinati amekumbatiwa na Ikram. Hakuamini kabisa Bwana Shaibu. Bwana Shaibu hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa amekiona. Azinati, kitu gani unafanya? Unafanya nini Azinati? Unanifanyia nini Azinati? Azinati akajikaza, akanyanyua uso wake na kisha kumwamkia Bwana Shaibu. Alimwamkia Bwana Shaibu. Azinati alimwamkia Bwana Shaibu. Bwana Shaibu alionekana na hasira sana juu ya kitendo kile alichokuwa amefanyiwa na Azinati. Alikuwa na hasira sana. Mbona unatoa mabegi unaenda wapi Azinati? Unaenda wapi? Mbona mabegi yako nje? Sina jinsi. Inabidi nikwambie ukweli tu, na ukweli wenyewe uko hivi. Huyu unayemuona hapa ndio mume ambaye mimi nimemchagua, na leo hii ndio nahama naelekea kwake. Ndio nahama naelekea kwake, na hiyo ni kwa sababu yeye ndio nampenda. Wewe nakuona kama baba yangu, kwa hivyo mimi siwezi kabisa kuolewa na wewe. Bwana Shaibu alitamaki sana juu ya maneno ya Azinati. Alitamaki sana Bwana Shaibu. Bwana Shaibu alishangazwa sana maneno yale. Azinati, sikutarajia kabisa kama ipo siku naweza kutufanyia kitu kama hiki. Sikutarajia kabisa Azinati, sikutarajia. Sikutarajia kabisa kama utanifanyia hivi. Azinati, kwa nini ukumbuke wema wangu kwako? Nilikuokota msituni ukiwa bado kichanga kabisa umetupwa, na baada ya kuokota ukafanya nimeachana na mke wangu kwa ajili yako, na sikukata tamaa juu ya hayo. Nikakulea, nikakusomesha hadi leo hii una kazi. Hivi unajua ni gharama kiasi gani nimetumia kwa ajili yako? Azinati, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini? Kwa nini umeamua kunifanyia hivi Azinati? Bwana Shaibu alionekana anadondosha machozi kwa maumivu aliyokuwa anahisi juu ya hali aliyokuwa amefanyiwa na Azinati. Alikuwa analia Bwana Shaibu. Bwana Shaibu alikuwa analia kabisa. Alikuwa analia Bwana Shaibu. Pole sana. Nakumbuka sana wema wako, lakini siko tayari kuwa na mahusiano na wewe Wewe ni kama baba yangu, lakini pia wewe ni mzee na mimi bado ni msichana. Kwa hivyo nimeona nitafute mvulana anayeendana na mimi. Lakini pia kuhusu gharama zote za kunilea pamoja na kunisomesha, unaweza kuzitaja tu ni kiasi gani? Naweza kukulipa. Ni kweli mzee, unaweza kusema ni kiasi gani tukulipe? Yalidakia mpenzi wake Aznati ambaye ni Ikram. Mnaweza kunilipa mimi nyinyi au mnaongea upuuzi tu? Aznati, unaweza kunilipa yote nilokutendea? Unaweza? Aznati, kwa nini umekosa huruma kwangu? Na ni kosa gani nimekufanyia? Kwa nini? Kwa nini Aznati? Kwa nini unanipa maumivu kiasi hiki? Yaani bila aibu unasema kwamba unilipe kiasi nilichotumia kwako? Unaweza kuulipa wema wangu wewe? Na kama unaweza kunilipa wema, mbona leo hii unanipa ubaya wa mateso? Kwa nini unanitesa leo? Aznati, ni bora kabisa ungekataa tangu siku ile nilipokuambia kwamba nahitaji mke wangu, wala nisingekuwa na kinyongo na wewe. Lakini ulikubali na leo hii unanisaliti. Hakuna tatizo. Nasema hakuna tatizo, kwa kuwa ni maamuzi yako. Mimi sina jinsi, lakini ushajenga kisasi kwangu. Na kisasi hiki sitakulipa mimi, bali hiki kisasi kitakuja lipwa na damu yako. Asante sana. Bwana Shaibu baada ya kuzungumza vile aliingia ndani na moja kwa moja alipita hadi chumbani kwake akaenda kupumzika. Alienda tu kulala Bwana Shaibu. Alienda tu kulala Bwana Shaibu. Aznati pamoja na mpenzi wake waliendelea kupandisha mabegi kwenye gari, lakini walipomaliza wakapanda gari na kisha kuondoka. Waliondoka pale nyumbani. Bwana Shaibu hakuamini kabisa aliposikia gari linawashwa na watu wanaondoka. Hakuamini kabisa Bwana Shaibu. Hakuamini. Hakuamini kabisa Bwana Shaibu. Baada ya gari kuondoka, Bwana Shaibu aliweza kutoka nje ili kuhakikisha kama kweli Aznati alikuwa ameondoka au la. Alitoka nje ili kuweza kuhakikisha. Alitoka ukumbini na kweli kuweza kumkuta kabisa Aznati. Na kuweza kumkuta Aznati. Alichungulia nje lakini bado kumuona. Aliingia chumbani alikokuwa analala Aznati. Alikuta chumba ni cheupe, kilikuwa kimebaki kitanda, meza, kabati pamoja na vitu vingine. Kilikuwa ni chumba cheupe tu. Kilikuwa ni chumba cheupe. Viatu pamoja na nguo zote alikuwa amebeba na alikuwa ameondoka navyo. Bwana Shaibu alijitupa kitandani akaanza kutoka na machozi. Alianza kulia kama mtoto. Alianza kulia Bwana Shaibu. Alianza kulia tu Bwana Shaibu. Aznati. Aznati, siamini kabisa kama leo hii umenisaliti. Siamini. Yaani wema wangu wote nilionyesha kwako ni sawa na bure. Jamaa kweli mfadhili mbuzi utakunywa hata mchuzi, lakini binadamu ana mauzi. Aznati, hukuona kabisa upendo wangu na leo hii umeniacha. Sawa. Nasema sawa. Lakini ipo siku takuja kutoa machozi kama haya mimi nayotoa leo, na utapata kabisa msaada. Nasema sawa. Bwana Shaibu baada ya kusema vile alitoka na kisha kuenda chumbani kwake kupumzika. Alienda chumbani tu kwa ajili ya kupumzika. Alienda chumbani Bwana Shaibu. Siku zilizidi kusonga mbele, wiki zikapita, miezi ikaenda na miaka takriban miwili ikaweza kupita. Siku moja Bwana Shaibu akiwa yuko kazini kwake aliona taksi inaingia getini na ikapaki pembezoni kidogo mwa eneo lile la kazini kwake. Alikuta tu kuna gari inaingia pale kazini kwake, na baada ya muda alishuka mwanaume. Bwana Shaibu alimtazama kwa makini yule mwanaume na moja kwa moja aligundua kwamba ni mpenzi wake na Aznati. Aligundua vile Bwana Shaibu. Aligundua kwamba ni yule mpenzi wake Aznati ambaye anaitwa Ikram. Aligundua vile Bwana Shaibu. Mwanaume yule akazunguka upande wa pili wa gari, akafungua mlango na kisha kashuka mwanamke. Alishuka mwanamke kwenye ile gari pia. Bwana Shaibu aliendelea kutazama kwa makini sana na aligundua kwamba yule mwanamke ni Aznati. Aligundua kwamba mwanamke yule alikuwa ni Aznati. Bwana Shaibu alijiuliza sana walikuwa wamefuata nini. Alijiuliza kwamba wamefuata nini mpaka kazini kwake. Huenda Aznati atakuwa anaumwa. Na baada ya kushuka walienda mapokezi, wakapokelewa, wakajieleza wapi wanatoka, na kisha baada ya pale walipewa karatasi na wakaambiwa kwamba wasubiri kidogo, kuna mtu ameingia chumba cha dokta.
Waliambiwa kwamba wasubiri kwamba kuna mtu ameingia na akitoka yule mtu basi wao wanafuata. Walisubiri na baada ya muda kweli mtu yule aliyekuwa ameingia kwa dokta aliweza kutoka. Na baada ya mtu yule kutoka walinyanyuka na kisha wakaingia wao kwa dokta. Waliweza kuingia wao kwenye chumba cha dokta. Walipoingia walitamaki sana walipomkuta Bwana Shaibu ndiye dokta. Walisita kuingia, lakini Bwana Shaibu akaonyesha tabasamu na aliwakaribisha kwa upendo na busara zote. Aliwakaribisha kwa upendo na bashasha. Karibuni sana. Karibu, kaeni hapo. Aznati na mpenzi wake walikaa na baada ya kukaa walitoa salamu. Waliweza kutoa salamu baada ya kukaa pale. Kuweni huru, elezeni tatizo lenu, niko kwa ajili ya kuwasaidia watu, kwa hivyo wala msiwe na wasiwasi. Mke wangu nahisi kama vile ana hali ya ujauzito, kwa hivyo nahitaji afanyiwe vipimo, na kama atagundulika kwamba ni mjamzito basi apatiwe kadi ya kliniki ili ahudhurie kliniki kwa ajili ya kulinda afya yake. No, ni kweli kabisa, lakini ngoja nimuulize mama pia. Bwana Shaibu akamuuliza Aznati, eti ni kweli una dalili zozote za kuwa na ujauzito? Ni kweli dokta, maana mwezi huu umepita free, alafu pia nahisi sana kichefuchefu ni kila natapika. No, sawa sawa. Ni kweli kabisa kwamba mke wako ana dalili zote za ujauzito, lakini inabidi tumfanyie baadhi ya vipimo ili tuweze kufahamu pia na tatizo gani ambalo linamfanya atapike anapokula. Huenda kawa na tatizo jingine tofauti na hilo pia. Hakuna tatizo, fanya tunalola linafaa dokta. Dr. Shaibu alichukua ile karatasi waliopewa mapokezi, aliiandika na baada ya kuiandika akampa Aznati. Nenda maabara, ni chumba kinachofuata tu baada ya hiki. Ukifika wewe mpe hii karatasi na kisha atakufanyia vipimo, na baada ya vipimo atakurudishia hii karatasi pia ambayo utairudisha kwangu. Sawa? Sawa. Aznati alitoka na ni kweli alienda kufanya vipimo, na baada ya muda akarudi na akampatia Dr. Shaibu ile karatasi. Alimpa Dr. Shaibu ile karatasi, na baada ya kumpatia Dr. Shaibu ile karatasi, Dr. Shaibu akaanza kuzungumza. Kwanza hongereni sana Bwana Ikram, mke wako ni mjamzito, lakini pia kuna tatizo linamsumbua sana, ana minyoo na ndio maana inampelekea zaidi kuhisi kichefuchefu na kutapika. Kwa hivyo basi nitampatia dawa, na dawa hizi ndio dawa ambazo zitaendana na hali yake ambayo yuko nayo kwa sasa. Sawa, asante sana dokta. Bwana Shaibu akampatia dawa na kisha kaandika kadi ya mimba na aliweka na tarehe ya kurudi kliniki. Alimpatia kadi ya Zinati pamoja na mumewe Ikram, na baada ya pale wakaagana na dokta na kisha kaondoka. Zinati aliweza kuhudhuria kliniki hadi mimba ikatimia miezi 9. Alikuwa anahudhuria vyema kabisa kliniki ya Zinati. Siku moja Dr. Shaibu akiwa yuko ofisini kwake alimuona Ikram kamleta mkewe, lakini yuko juu juu sana. Alikuwa juu juu tu Ikram, na kumbe ilikuwa ndio siku ya kujifungua. Manesi alileta machela haraka, wakambeba Zinati akiwa yuko hoi na kisha kumpeleka wodini. Walimbeba Zinati na kisha kumpeleka wodini. Wakunga walinyanyuka ili wakamsaidia Zinati ajifungue salama. Dr. Shaibu naye akanyanyuka na moja kwa moja akawafuata wakunga na kisha kuzungumza nao. Alifuata wakunga na kisha kuongea nao. Aliwafuata wakunga na kisha kuongea nao. Namhitaji huyo mtoto atakayezaliwa na huyo binti. Kwa hivyo basi mnachotakiwa kufanya ni kumbadilisha mtoto. Yaani mwambieni mtoto wake kafa, alafu mtampa mtoto tofauti kule mochwari, sawa? Wakunga walisita kidogo, lakini kwa kuwa ilikuwa ni kauli kutoka kwa bosi wao, ilibidi wakubaliane tu na alilokuwa amesema bosi wao. Walikubaliana na kile ambacho alikuwa amesema bosi wao. Sawa. Dr. Shaibu akarudi ofisini kwake na wakunga waliingia ndani kumzalisha Zinati. Baada ya wakunga kuingia ndani, waliendelea na kazi ya kumzalisha Zinati kama kawaida, na baada ya muda wakaweza kumaliza na mtoto aliweza kuzaliwa. Mtoto aliweza kuzaliwa. Wakunga walimchukua na kisha wakamficha, na baada ya muda walitoka nje wakakutana na Ikram. Walikutana na mume wa Zinati. Walimficha yule mtoto na kisha kutoka nje wakakutana na Ikram. Pole sana, mke wako amejifungua salama, lakini mtoto amefariki.
Ikram alianza kulia huku huzuni ikitawala usoni mwake, na baada ya muda akaingia katika chumba ambacho alikuwa amelazwa mkewe. Aliingia Ikram. Aliingia katika chumba ambacho alikuwa amelazwa mkewe. Yuko wapi mwanangu? Naomba niletee. Alizungumza Zinati. Alizungumza vile Zinati kutaka Ikram ampelekee mwanaye aliyekuwa amezaliwa. Ikram akamficha mkewe na kumwambia kweli aliyokuwa ameambiwa na manesi. Alimficha mke wake kumwambia ukweli kwamba mtoto alikuwa amekufa. Mtoto yupo mke wangu, nitaenda kumbeba, utaenda kumuona nyumbani. Alizungumza vile Ikram. Alimwambia vile mkewe Ikram, na baada ya muda Ikram akaitwa na wale manesi. Nenda mochwari kachukue mtoto uende ukazike, na kesho njoo mchukue mtoto wako. Kwa leo atapewa ruhusa kabisa. Walizungumza vile wakunga. Walizungumza vile wakunga kumwambia Ikram. Ikram hakuwa na jinsi kabisa. Alienda mochwari na kisha akapewa mtoto ambaye sie bila yeye kujua. Akamchukua yule mtoto akaondoka naye na kwenda nyumbani kwa ajili ya mazishi. Alienda nyumbani kwa ajili ya mazishi. Alienda nyumbani kwa ajili ya mazishi. Aznati aliendelea kupewa matibabu pale hospitali na hali yake ilikuwa inaendelea vizuri. Wakunga walimbeba yule mtoto na kisha wakampeleka ofisini kwa Dr. Shaibu. Dr. Shaibu akamchukua yule mtoto na baadaye ilipofika jioni akaondoka naye akampeleka nyumbani kwake. Akampeleka nyumbani kwake yule mtoto Dr. Shaibu, na baada ya kumlea Zinati kwa miaka mingi akaanza tena kumlea mtoto wa Zinati ambaye ndiyo mimi. Alianza tena kumlea mtoto wa Zinati ambaye ndiyo mimi. Alimpigia simu msichana yule ambaye alikuwa amemlea Zinati, na baada ya salamu akaanza kumwambia, samani, nahitaji kesho asubuhi uje nyumbani kwangu na maongezi na wewe. Mama yule hakuwa na kipingamizi, alikubali kuitika wito wa dokta. Sawa, nitajitahidi nifike mapema. Kweli ilipofika asubuhi, mama yule alifika nyumbani kwa Bwana Shaibu. Aligonga mlango, Bwana Shaibu akafungua mlango na kisha kumkaribisha huku akiwa anazungumza. Alimkaribisha yule mama Bwana Shaibu, karibu sana, karibu na asante pia kwa kuitika wito wangu. Alizungumza vile Dr. Shaibu. Sawa bosi, lakini samahani kwema, lakini hapa maana nilistuka kidogo baada tu ya kuona simu yako. Hapa ni kwema, lakini mke wangu amenitoroka na kuniachia katoto kachanga kabisa. Kwa hivyo nahitaji ukale na nitakulipa kila mwisho wa mwezi. Nilee tena? Kwani Azinati yuko wapi? Yesu ndo angemlea mdogo wake. Azinati hayupo. Hayupo Azinati. Amepata mume, kwa hivyo ameondoka hapa nyumbani. Sawa. Mimi niko tayari kumlea huyu mtoto. Asante sana kwa kuitika wito wangu. Asante pia kwa kukubali ombi langu. Nitakulipa kila mwisho wa mwezi. Baada ya makubaliano yale, Bwana Shaibu alimpa majukumu yote mama yule, na yeye akatoka kaelekea kazini. Aliondoka Bwana Shaibu na kuelekea kazini baada ya kumkabidhi yule mtoto kwa yule mama ambaye alitaka amlee. Alielekea kazini Bwana Shaibu. Bwana Shaibu aliweza kufika kazini, aliingia ofisini kwake na baada ya muda alimuona Ikram amefika. Alishuka kwenye gari na moja kwa moja aliingia kwenye chumba alicholazwa Zinati. Aliingia kwenye kile chumba Bwana Ikram. Aliingia kwenye kile chumba ambacho mkewe alikuwa amelazwa. Alimkuta Zinati bado kalala. Alimsubiri kwa muda kidogo na kisha kaamka, wakasalimiana na baada ya salamu wakaanza kuzungumza mazungumzo ya kawaida. Ikram akaanza kuzungumza mazungumzo ya kawaida na mkewe Zinati. Alianza kuzungumza. Ikram, mwanangu yuko wapi? Mtoto yuko nyumbani. Maana wewe baada ya kujifungua tu ulishindwa kutoa maziwa. Kwa hivyo ikabidi tumpeleke nyumbani akatafutiwe maziwa ya ng'ombe. Yuko nyumbani, hata usijali. Wakiwa wanaendelea kuzungumza, nesi wa zamu aliweza kufika pale. Akasalimiana na Ikram na baada ya salamu nesi alianza kuzungumza. Alianza kuzungumza nesi baada ya kusalimiana na Ikram. Poleni sana, mshapewa ruhusa, mnaweza kwenda nyumbani. Na hapo Azinati alianza kutoa machozi baada ya nesi kuwapa pole. Alikuwa analia tu Azinati, alikuwa analia baada ya nesi kuwapa pole. Alikuwa analia tu Azinati baada ya nesi kuwapa pole. Yaani Ikram, mume wangu lilificha mimi, kumbe mwanangu amefariki. Na hukuniambia. Kwa nini ulinidanganya? Lakini kwa nini? Kwa nini ulinidanganya Ikram mume wangu kwamba mtoto wetu amefariki? Kwa nini?
Pole sana mke wangu. Ndio aliyotokea, jiandae twende nyumbani. Aznati alilia sana kwa uchungu bila kujua kwamba mtoto aliyekufa sio wake, bali mwanaye yuko hai sana, bali wamebadilishwa. Na kujua kabisa Aznati. Aznati hakuweza kujua vile, hakuweza kujua kabisa. Waliondoka hospitali na kisha kuelekea nyumbani. Siku zilipita, wiki zilizidi kwenda, miezi katika hatimaye miaka ilikata. Mimi nikakuwa huko nikifahamu kabisa kwamba baba yangu ni Bwana Shaibu. Nilikuwa nikifahamu kwamba baba yangu ni Bwana Shaibu. Siku zote nilikuwa najua kwamba Bwana Shaibu ndiyo baba yangu. Nilipomuuliza kuhusu mama, alijibu kwamba mama yangu amekufa baada ya kunizaa mimi. Nilikuwa ananijibu vile Bwana Shaibu. Nilikuwa ananijibu vile Bwana Shaibu. Na kusema kweli, Bwana Shaibu alikuwa na malezi mazuri sana kwangu, na sikuona kasoro yoyote kabisa kwake. Kumbe alikuwa na lake la moyoni. Sikuona kabisa kasoro. Sikuona kabisa kasoro yake katika malezi yake kwangu, lakini kumbe alikuwa na lake la moyoni. Nilipofikisha miaka 7, niliweza kunipeleka shule, nikaenda na nikaanza elimu ya msingi. Nilisoma kwa bidii sana, huku akinihusia kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha yangu. Nilikuwa nasoma kwa bidii sana. Nilikuwa nasoma kwa bidii sana, na baada ya miaka 7 nilimaliza elimu yangu ya msingi, na namshukuru Mungu kwa sababu niliweza kufaulu na nikaendelea na kidato cha kwanza. Niliweza kufaulu. Nilisoma kidato cha kwanza hadi cha 4, nikafanya mtihani. Matokeo hayakuwa mazuri sana kwangu kwa sababu sikufanikiwa kabisa kuendelea na kidato cha 5. Sikufanikiwa kuendelea na shule. Sikufanikiwa kuendelea na kidato cha 5. Baba yangu Mzee Shaibu ambaye nilimfahamu kama baba yangu hakukata tamaa kabisa juu yangu. Hakukata tamaa, bali akanitafutia nafasi na kisha nikajiunga na jeshi. Hakukata tamaa kabisa, ambaye nilikuwa najua kwamba ni baba yangu Mzee Shaibu. Akanitafutia nafasi na kisha nikajiunga na jeshi. Nikachukua mafunzo ya kijeshi huku nikiwa na malengo ya kuwa kamanda mkuu wa jeshi. Nakumbuka tulipata likizo jeshini, kwa hivyo basi nikaamua kurudi nyumbani. Baba yangu Mzee Shaibu aliweza kufurahi sana mimi kurudi pale likizo. Alifurahi sana. Alifurahi sana baba yangu. Na siku moja Mzee Shaibu alinifuata na kisha kaanza kuzungumza na mimi. Alinifuata na kisha kuniambia, usiku wa leo nitakuwa na mazungumzo na wewe. Nilitamani sana nizungumze na wewe muda huu, lakini naelekea kazini. Kwa hivyo baadaye jioni nitakuwa na mazungumzo. Nilizungumza vile. Sawa baba, hakuna tatizo. Siku ile Mzee Shaibu aliniacha nikiwa na mawazo sana. Nilikuwa na mawazo sana siku ile baada ya kuniambia vile. Nilikuwa na mawazo sana siku ile. Mimi Sunir, kuna jambo gani nimefanya? Mbona leo baba amekuwa serious sana kiasi hiki? Nilikuwa najiuliza sana maswali. Nilikuwa najiuliza sana maswali, lakini sikupata kabisa majibu, na ikanibidi nimsubiri tu baba mpaka pale jioni atakaporejea. Nikaanza kumsubiri. Na ni kweli jioni iliweza kufika. Baba Mzee Shaibu aliweza kurudi. Aliingia ndani moja kwa moja, alielekea bafuni kuoga. Alipomaliza kuoga kaingia chumbani kwake kubadilisha nguo. Aliingia chumbani kwake kwa ajili ya kubadilisha nguo. Mimi nilimsaidia mfanyakazi wetu kutenga chakula, na baada ya muda baba alitoka chumbani, akaja sebuleni akakaa. Nikamnawisha maji na mimi nikanawa, tukaanza kula chakula cha jioni. Tukaanza kula chakula cha jioni muda ule, na tulipomaliza kula baba akanyanyuka na kisha akaniambia kwamba nimfuate chumbani. Akaniambia tu vile. Akanyanyuka baba na kuniambia kwamba nimfuate chumbani. Nilinyanyuka na kisha nikamfuata chumbani kwake. Tulipofika chumbani akaniambia nikae. Nikakaa, na baada ya kukaa akaanza kuzungumza. Sunir, mawazo yako, akili yako pamoja na fikra zako zote nafahamu kwamba zinajua kwamba mimi ni baba yako, lakini mimi sio baba yako. Mimi sio baba yako. Nilishangaa sana kwa maneno ambayo baba alikuwa ananiambia. Nilishangaa sana. Una maana gani kusema kwamba wewe sio baba yangu? Kwani wewe ni nani kwangu? Niliweza kuuliza. Niliweza kumuuliza Mzee Shaibu aniambie kwamba na maana gani kusema kwamba yeye sio baba yangu. Mimi sio baba yako. Mimi nilikuokota tu. Sasa naomba nisikilize kwa makini niweze kukusimulia. Sunire, Wewe ulikuwa unaishi na wazazi wako, na wazazi wako walikuwa ni matajiri sana. Siku moja nikiwa natoka kazini, niliona watu wawili, mke na mume. Hao walikuwa ni majambazi. Walivamia nyumba yenu, wakawapiga wazazi wako risasi, wakapola mali zote, lakini wewe ulikuwa ni mdogo sana. Siku hiyo ndio siku ambayo wazazi wako walikufa, na mimi nilikuwa nashuhudia kitendo hicho kwa macho yangu. Na baada ya kuwaua wazazi wako, wakatoka, walikuacha wewe ndani huku unalia. Walikuacha tu ndani ulikuwa unalia. Walipoondoka mimi niliingia ndani, nilimkuta mama yako bado yuko hai. Alikuwa hai mama yako. Nilimkuta mama yako akiwa hai, lakini alikuwa kazidiwa sana, alikuwa katika hatua za mwisho. Na kuna maneno aliweza kuniambia mama yako. Kuna maneno ambayo mama yako aliniambia, na kuomba umchukue mwanangu kamlee. Na baada ya kusema hayo, mama yako aliweza kukata roho. Sikuwa na jinsi, nilikuchukua na ndio nikakulea hadi leo hii umekuwa mkubwa na akili zako. Suniri, watu waliowaua wazazi wako hadi leo hii wako hai. Je, uko tayari kumuona mtu aliyemuua mzazi wako akiwa bado yuko hai? Na je, nikuonyeshe watu hao na nikuonyeshe utafanya nini? Nikajikuta machozi yanadondoka. Nilikuwa nalia tu, nilikuwa nalia. Nilijikuta naanza kulia. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa watu walioua wazazi wangu tena kwa ajili ya mali za wazazi wangu wawe hai mpaka leo. Nachotaka mimi, kama hayo uliyosema ni ya kweli, basi nionyeshe tu nikawaue na mimi. Haiwezekani wawe hai mpaka leo. Nililia sana kwa uchungu baada ya kufahamu kwamba mzee Shaibu sio baba yangu, bali baba na mama waliuawa. Nililia sana baada ya kujua vile. Nilikuwa nalia sana baada ya kujua vile. Nikiwa naendelea kulia, nikamwona mzee Shaibu akainama, akatoa upanga uvunguni mwa kitanda, akanipa ule upanga. Alinipa tu ule upanga. Alitoa upanga uvunguni mwa kitanda chake na kisha akanipa. Pokea upanga huu, nilihifadhi kwa ajili ya kuja kulipa kisasi kwa watu waliowaua wazazi wako. Nilizungumza tu vile. Nilizungumza tu vile. Niliupokea ule upanga bila kujua naoenda kuwaua ni wazazi wangu. Niliupokea tu ule upanga bila kujua. Baada ya kupokea upanga ule, mzee Shaibu aliendelea kuzungumza. Siku zote kijana wa kiume anatakiwa kuwa mkakamavu. Tambua wewe ushaenda jeshini, kwa hivyo unazifahamu mbinu zote za kumkabili adui. Mimi sina mbinu za kukabiliana na adui, bali unachotakiwa kufanya ukifika, kwanza kuna kuzungumza na adui. Unatakiwa umshambulie tu adui bila huruma, na pia unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu watu hao si watu wa mchezo. Wana uwezo wa kuyatoa maisha yako pia. Nadhani umenielewa Suniri. Ndio, nimekuelewa. Je, unahitaji jambo hili tulifanye lini? Nilitafakari kwa muda, lakini moyo wangu ulikuwa unauma sana hasa pale nilipoambia watu hao ndio wamewaua wazazi wangu. Nilikuwa naumia sana kuambia watu wale wameua wazazi wangu, lakini wao bado wanaishi. Nilikuwa naumia sana. Sioni thamani ya kuishi aliyekuwa watu waliosababisha kifo cha wazazi wangu wako hai. Ninachohitaji mimi ni kwenda kuwaua. Najua nikifanya hivyo hata wazazi wangu pia watafurahi sana huko waliko. Naenda kuwaua tu. Kweli wewe ni kijana jasiri sana. Sasa lazima tupange plani za kwenda kuwaangamiza watu hao. Nisikilize kwa makini. Plani zenyewe ziko hivi. Mzee Shaibu alianza kupanga plani ya kwenda kuwaua wazazi wangu bila mimi mwenyewe kujua kama naua wazazi wangu. Alikuwa anapanga plani zile. Mimi sikujua. Mimi sikujua kabisa kama wale walikuwa ni wazazi wangu na ninapanga njama za kwenda kuwaua. Mimi sikujua vile. Utabeba huo upanga mgongoni na tunatoka hapa tena muda huu. Mimi nitakupeleka hadi kwenye nyumba ya hao majambazi. Tukifika kwenye hiyo nyumba, wewe utabaki nyuma ya hiyo nyumba, mimi ndio nitagonga mlango. Watakapofungua mimi nitaingia, wewe utabaki nje. Na hapo nje ukae kwa muda wa dakika kama 5 hivi. Zikiisha tu dakika 5, fanya uvamizi, ingia na uanze kuwashambulia hadi kuwaua, maana hao utakaowakuta ndani ndio watakuwa maadui zako. Kwa nini tusiingie wote ndani ili tukawashambulie kwa pamoja? Na maana yangu kubwa tu ya mimi kutangulia ndani, maana yangu iko hivi. Tunaweza tukaingia wote ndani alafu tusiwakute wahusika.
Na bali nitakapotangulia mimi na ukaona sitoki, ujue wahusika wapo. Na ukiona nimetoka mapema basi utajua kwamba tuliofuata wapo. Nilimuelewa sana mzee Shaibu plani yake, nilimuelewa sana. Nikatoka chumbani kwa mzee Shaibu nikaingia chumbani kwangu, nikabadilisha nguo zangu, nikavaa gwanda langu na kisha kuvaa kiatu changu, nikakaza vizuri kamba za viatu, na baada ya kuvaa nikarudi chumbani kwa mzee Shaibu. Baada ya kuvaa vile nikarudi chumbani kwa mzee Shaibu nikiwa nimebeba ule upanga. Twende, twende, nimeshajiandaa. Nilizungumza vile na mzee Shaibu. Mzee Shaibu alinyanyuka, tukaondoka chumbani kwake tukaelekea sebuleni, tukavuta mlango wa kutoka nje, tukatoka nje na safari ya kwenda kufanya mauaji kwa watu waliowaua wazazi wangu ikaanza. Ilianza ile safari kwenda kuwaua wale watu. Tulitembea umbali mrefu kidogo, lakini mara ghafla mzee Shaibu alisimama na akaanza kuzungumza. Baada ya kutembea umbali kidogo, mzee Shaibu alisimama na kisha kuanza kuzungumza. Nyumba yenyewe ndio ile pale. Alinionyesha ile nyumba kwa kidole akimaanisha kwamba tumefika tulipokuwa tunaenda. Alionyesha ile nyumba kwa kidole, alipunguza mwendo, tukawa tunatembea taratibu hadi tukaifikia ile nyumba. Na kweli tulifika kwenye ile nyumba, tuliweza kuifikia. Baki nje. Wewe baki nje na usikae karibu ya mlango, kaa pembeni kidogo. Alizungumza vile mzee Shaibu. Alizungumza vile mzee Shaibu. Mimi nilisogea, mzee Shaibu akagonga mlango, mlango ukafunguliwa na kisha kaingia ndani. Mlango ulifunguliwa na kisha kaingia ndani. Kweli siku ya kufa nyani miti yote huteleza, kwa sababu aliyemfungulia mlango mzee Shaibu alikuwa ni Azinati. Na baada ya kufungua mlango na kukutana na uso wa mzee Shaibu, alitamaki sana Azinati. Alishangaa sana. Alishangaa sana Azinati. Oh, karibu sana babangu. Vipi kwema? Mbona leo umetutembelea usiku huu? Azinati alizungumza vile huku akielekea sebuleni na akajisahau kabisa kufunga mlango kwa kitasa. Alizungumza vile Azinati wakati anamkaribisha mzee Shaibu. Mtokako kwema. Kuna mzee alinifuata nyumbani na kunichukua akidai kwamba kuna mgonjwa wake na alikuwa na sindano za masaa. Kwa hivyo nilienda kumchoma, lakini kabla sijarudi nyumbani nikaona nije nikusalimie kwa sababu tangu siku zile ulizopata matatizo sijaja kabisa kukuona. Hata wewe pia hujaja kuniona. Alizungumza vile mzee Shaibu. Alizungumza vile mzee Shaibu. Leo nisamehe sana babangu, majukumu yalinisonga ndio maana nilishindwa kabisa kuja kukuona. Vipi hali yako? Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Lakini mume wako yuko wapi? Yuko ndani, ngoja nimuite. Azinati alimuita mumewe, mumewe akaitika na kisha akamwambia aje, baba alikuwa amekuja kumsalimia. Alimwambia kwamba baba alikuwa amekuja kumsalimia na baba mwenyewe alikuwa ndio mzee Shaibu. Ikram alitoka chumbani, akaja moja kwa moja sebuleni, akasalimiana na mzee Shaibu, na baada ya salamu mzee Shaibu alianza kuzungumza. Baada ya salamu mzee Shaibu akaanza kuzungumza. Hivi niwaulize swali. Swali. Uliza tu baba, wewe uliza tu. Mnaonekana mnapendana sana, sio? Ni kweli baba, nampenda sana mume wangu, lakini yeye pia ananipenda. Sawa. Hata wewe pia unampenda mkeo? Ndio, nampenda sana mke wangu na yeye ndio kila kitu kwangu. Siko tayari kabisa kumwacha. Oh. Sawa sawa. Hivi mnakumbuka miaka kadhaa iliyopita, siku ile wewe Ikram ulivyokuja kumchukua Zinati nyumbani kwangu, nilisema neno gani la mwisho kwenu? Nakumbuka. Ikram akamwangalia mkewe Zinati na Zinati akamwangalia Ikram. Tumesahau. Tunaomba tukumbushe ilikuwa ni neno gani? Sawa sawa. Niliwaambia kwamba kisasi hiki sitakuja kukilipa mimi, bali damu yako ndiyo italipa kisasi hiki. Zinati alidakia na kisha kuuliza, una maana gani baba kusema hivyo? Swali zuri sana. Sasa hiyo maana iko hivi. Unakumbuka miaka kadhaa iliyopita ulikuja kazini kwangu ukiwa mjamzito na ulikuja kujifungua kituoni kwangu na ukaambiwa kwamba mwanao amefariki. Ndio nakumbuka. Sasa siku ile mwanao hakufa. Hakufa mwanao, bali tulikubadilishia mtoto, tukakupa mtoto aliyefariki na wako tukabakia naye.
Mwanao alikuwa ni wa kiume, nilimlea na nikamsomesha kama nilivyokusomesha wewe, na anakaribia kuajiliwa kuwa mwanajeshi. Lakini kitu nilichokifanya kwa mwanao, nimemwambia kwamba nyie ndio mmewaua wazazi wake. Kwa hivyo anafahamu kwamba wazazi wake wamekufa na nyie ndio mliohusika na mauaji wa wazazi wake. Kwa hivyo ana muda mrefu sana atakuja kuwaua kwa upanga bila kujua kwamba anawaua ni wazazi wake. Na pole sana Zinati, niliumia sana uliponisaliti bila kujua umuhimu wangu kwako. Sasa pata maumivu kama niliyopata mimi siku ile uliponisaliti. Na mimi hapa sina kesi tena, kwa sababu anayekuja kukuua ni mwanao, wala sio mimi. Sina kesi. Yuko wapi mwanangu? Yuko wapi mwanangu? Yuko wapi mwanangu? Naomba nimuone. Zinati alianza kulia huku akiwa anazungumza. Alianza kulia sana Zinati. Zinati alianza kulia. Ikram alinyanyuka pale sebuleni, aliingia chumbani kwake, alichukua kalamu na karatasi akaanza kuandika, na sikujua kabisa alikuwa anaandika nini. Akaanza kuandika tu maneno kwenye karatasi. Ikram, kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini ulichoganishe mimi na mwanangu? Leo hii unasema kweli mwanangu anakuja kuniua kweli? Hapana, hapana, haiwezekani. Nitamuomba kabla ya kumuua nimuone, nitamuomba nimuone. Aznati akiwa anaendelea kuzungumza, mlango ulisukumwa. Hakuna mwingine aliyesukuma bali alikuwa ni Suniri. Aliingia ndani huku akiwa yuko makini sana. Alikuwa makini sana Suniri. Alikuwa makini sana Suniri. Aznati baada ya kumuona Suniri ameingia ndani, akanyanyuka na kisha akamfuata huku akiwa na hamu ya kumuona mwanae. Alikuwa na hamu sana kumuona. Alikuwa na hamu sana ya kumuona, lakini hakujua kwamba ilikuwa ni hatari sana kwake. Mimi baada ya kuingia ndani niliweka umakini wa hali ya juu sana. Nikamwona mwanamke ameinuka kwenye kochi akaanza kunikimbilia. Akili yangu ikaniambia kwamba huyu ndio muuaji na anakuja kunishambulia. Niliuchomoa upanga wangu, nikaushika kwa umakini sana ili nianze kukabiliana naye. Aliponikaribia nikaunyanyua upanga wangu na kisha nikamkata kwa nguvu shingoni mwanamke yule. Nilimkata bila kujua kwamba namuua mama yangu. Nilimkata mwanamke yule shingoni bila kujua kwamba namuua mama yangu. Damu zikanirukia na nikahisi moyo unauma kwa nguvu sana. Nilihisi moyo unauma, lakini nikapotezea huko nikisema kwamba itakuwa ni kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuua. Moyo ulikuwa unauma sana. Mwanamke yule alianguka chini, lakini nikashangaa kitu. Akiwa yuko pale chini akanyosha mkono kama ishara ya kuniita, lakini sikujali. Sikujali kabisa ishara ile. Sikujali kabisa ishara ile. Ikram aliposikia kelele za mke wake alitoka haraka chumbani. Alikuja eneo alilokuwa amedondoka mke wake, lakini kabla hajafika nikaunyanyua upanga kwa mara nyingine, nikamfuata Ikram ambaye ni baba yangu. Nikamchoma upanga wa tumbo na kisha ukatokezea mgongoni. Nilimchoma Ikram nisijue kwamba ni baba yangu. Nilimchoma Ikram. Nilimchoma Ikram, lakini Ikram akapiga kelele. Alipiga kelele, kuna maneno alizungumza. Kuna maneno alizungumza Ikram. Sio kosa lako, nimekusamehe mwanangu. Sio kosa lako, nimekusamehe mwa. Alitaka kusema mwanangu, lakini alishindwa. Alishindwa kumalizia neno lile. Alishindwa kumalizia lile neno. Ikram kabla ya kudondoka alinyosha mkono wake kama vile kuna kitu ananipa, na mimi sikuwa na jinsi, nikapokea, na ilikuwa ni karatasi aliyokuwa ananipa. Ilikuwa ni karatasi alikuwa ananipa. Nilipomaliza kazi niliyofuata, nikageuka nyuma, lakini sikumuona kabisa mzee Shaibu. Mzee Shaibu sikumuona tena. Niligeuka nyuma kumwangalia, lakini sikumuona tena mzee Shaibu. Sikuweza kumuona. Nikaifungua ile karatasi na kisha nikaanza kuisoma, na sikuamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye ile karatasi. Sikuamini kabisa. Sikuamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye ile karatasi. Nikaanza kulia. Nilimfuata mama na kuanza kuzungumza. Nilikuwa nalia tu. Nilikuwa nalia tu na kuomba mama yangu nisamehe. Sikujua kabisa kama wewe ni mama yangu, kumbe nimemuua mama yangu. Naumia sana, naumia sana juu ya hili. Naumia. Naumia sana juu ya hili. Niliubeba ule upanga na kisha nikatoka nje. Na baada ya kutoka nje nikawa najisemea mwenyewe. Nikaanza kujisemea moyoni. Baada ya kutoka nje nikaanza kujisemea moyoni, sababu ya kuwaua wazazi wangu ni huyu mzee Shaibu.
Sasa ngoja nikamalize na yeye. Nikajisemea vile kwamba mzee Shaibu na lazima nimuue kwa sababu kanisababishia niwaue wazazi wangu. Nilikimbia kama chizi barabarani na hatimaye nikafika nyumbani kwetu. Nilisukuma mlango, nikaingia bila hata kupiga hodi. Nikamkuta mzee Shaibu yuko sebuleni na nikaanza kulalamika tu. Nilianza kulalamika baada ya kumkuta mzee Shaibu yuko sebuleni. Hukunitendea haki mzee Shaibu, hukunitendea haki. Yaani umesababisha nimewaua wazazi wangu kwa ajili ya kisasi chako wewe juu yao. Hujanitendea haki mzee Shaibu. Hapana. Nasema hapana, nataweza kuacha. Ni bora nikuue na wewe. Lazima nikuue. Nasema hata wewe sikuachi mzee Shaibu, lazima nikuue. Ni juu yako kuniua au kutoniua. Nyanyua tu upanga unimalize. Hivyo hujui kwamba mimi ndio nilimuokoa mama yako? Tena nilimkuta msituni. Je, ningemwacha kule aliwe na wanyama wewe ungezaliwa? Najua ndio kwamba nisingezaliwa, lakini sio kwa wanyama huo ambao umenitendea. Nikaunyanyua upanga ili nimtoe shingo mzee Shaibu, lakini nikashindwa, hasa nikikumbuka mema aliyokuwa amenifanyia. Nilishindwa kumshushia upanga, hasa nikikumbuka mema aliyokuwa amenifanyia, kwa sababu yeye ndio aliyonilea, alafu yeye pia ndio aliyenisomesha, na yeye pia ndio kama mzazi wangu. Nilishindwa kabisa kuushusha ule upanga. Nilishindwa kabisa kushusha ule upanga. Ni kweli kabisa kwamba niliowaua ni wazazi wangu, lakini sikuwajua kwa sababu hawakunilea wala kunisomesha wala kunilisha. Nilijikuta nikishindwa kabisa kumuua mzee Shaibu. Niliutupa upanga pembeni, nikamkumbatia huko nikitokwa tu na machozi kwa sababu sikuwa na jinsi. Nilimuona vile kama yeye ndiyo baba yangu. Nilimuona tu kama mzee Shaibu ndiyo baba yangu. Nilishindwa kabisa kumshushia upanga. Naam. Na huu ndio mwisho kabisa kabisa wa simulizi yetu nzuri iitwayo Kisasi cha Dokta. Je, umejifunza nini kutoka katika simulizi hii? Basi unaweza kuacha komenti yako hapa na sisi tutaipokea. Asante, lakini kumbuka usaliti sio mzuri. Usilipe jema kwa baya, lipa jema kwa jema. Na pia kumbuka kuthamini pia mchango wa mtu aliyewahi kukusaidia. Tukutane katika simulizi zijazo.